Uganda juzi walikuja hapa Uganda 2015 wanataka kwenda kwenye chani kama hivi, watufunga mabao matatu.
Ndio.
Tena mechi tumehamisha. Tumehamisha hapa, tukaona hapa hapafai, tunafungwa sana.
Ehe.
Tukaenda Zanzibar kwa tutia tatu, kocha Micho.
Ambaye ndo kocha wao.
Yes, kocha wao alikuwa Micho na tukamfukuza kocha wetu alikuwa Martin Oi anaitwa wakati wa Mzee Malinzi.
Ehe.
3-0 pale tukamfukuza, tukamchukua Mkwasa, tukamweka Mkwasa pale, tukasema basi tukapigana huko, tukaenda huko tukapata sare. Lakini tushatolewa.
Ehe.
Mm.
Uganda wamekuja na Micho tena juzi, wanataka kuqualify, wametupiga
Mm.
Vya kutosha.
goli moja na tushafukuza kocha jana. Nimekuambia kwa sababu na draw interest jana tumefukuza kocha. 2013 tumefukuza kocha. Wanaotufukuzisha makocha ni Uganda. Uganda mwaka jana tuliwaalika kwenye sherehe za
Ehe.
Za Uhuru.
9 Disemba Uhuru wa Tanganyika, wakatupiga pale uwanja wa Taifa goli moja.
Na uhuru wetu.
Unanielewa?
Hata heshima hawana.
Yaani Uganda tulikutana nao Rwanda wanatufunga.
Tumejijenga.
Sasa mimi najiuliza wenzetu hawa ile ya 78 bado wanayo moyoni. Kila wakisema hawa lazima tuwapige ili tuwakumbushe kwamba walitufunga.
Wanatukomesha.
Lakini inaweza ikawa kama utani, lakini najaribu kutengeneza sisi kama taifa. Yaani mtazamo wetu nini? Yaani unyonge huu mwisho wake lini?
Nini?
Kama wanatufunga wenzetu wakiwa na under 17 watufunga tena, nitakusahau Karatu.
Mm.
Na kocha wao akasema, akaiambia timu yetu ya under 20 haifundishwi isipokuwa inahamasishwa. Kocha mmoja anaitwa Matias Rule, sasa hivi yuko Singida. Yuko hapa hapa tunampa riziki. Lakini alitufunga akatuambia hii timu haifundishwi inahamasishwa.
Eh.
Sasa
Sasa kama wao wanajua madhaifu yetu sisi kiasi hicho, na wengine wanakuja tunawasaidia riziki hapa hapa kwetu, sisi kama taifa, apart from kufukuza watu, kufanya nini, yani tuna mkakati gani? Mimi nadhani kama kuna sehemu ambayo itatusaidia sisi kuanza kuchipukia ni kujua namna ya kuwafunga Uganda.
hivi kwa mfano hiyo kwa nyinyi kama mchezaji na kidogo unaelewa vizuri mchezo wa mpira na saikolojia yake. Hii inaweza kuwa hata kisaikolojia wakawa na ile mentality ya juu kwa muda mrefu.
Ndio. Ya Uganda wao wanajua.
Inaweza kutuathiri
Yes.
Mm.
hata kutumia nguvu.
Ah.
Ndio Uganda wao
Yaani hiyo
Kweli.
hawana tabu.
inaweza kuwa
Kweli.
Wanakikaa wanajua maana Tanzania wanasema
inaathiri hiyo.
Hii ngoma yetu tunapiga
We angalia tu, angalia tu
Tanzania bwana, mwembe wa uani huo.
tunavyotaka.
Wala utingishi, unaika kitu unadondoka.
Jody, unachosema kuathiri ni we angalia tu wakati wa Arsene Wenger. Arsenal wakikutana na Manchester, hata Manchester iwe mbovu wawachezeshe kina Sosi kina nani, lazima watafungwa Arsenal.
Unafungwa. Unaelewa?
Saikolojia inakuwa anakuwa na
Kabisa tayari.
Wao wako juu na sisi tushapata uoga tukikutana nao wao wanatufunga.
Mm.
Kwa hiyo mimi nadhani sisi kama taifa tujue kama kuna sehemu ya kutakia kuanza kwa maendeleo yetu kwenye football, iwe ya wanaume ya wanawake, tuanze kujua namna gani tukiwafunga Uganda naamini tutaenda mbali zaidi.
Wanatuchakaza ya kuwafunga Uganda.
Kwa sababu hata AFCON baada ya mwaka 80 tulikuja kuwafunga Uganda ndio tukaenda.
na jambo zito.